Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu, nimekaribia na kuona mama mjengo. Uko mwenyewe umekaa umetulia.
Nipo kama unavyoniona tu.
Na kuona shoga yangu, ila siku hizi umechoka.
Yaani nimechoka haswa ninavyokuambia.
We.
Naona we mtoto unazidi kutakata, yaani ndo kwanza.
Pole shoga yangu. Ah, sio shida zangu mie tena.
Na ni kweli sio shida zako.
Ehe. Niambie shoga yangu, maana nilipokuja hapa nimeona kimya, hata shemeji simuoni vipi?
Shemeji yako yupo kazini, ameniambia leo nitachelewa kurudi kidogo, tutakuwa na kikao, ndio maana unaona mpaka saizi hujamuona.
Kazini shoga yangu mpaka Jumapili.
Sasa ndio ameniambia hapo, nafikiri mimi nitafanya nini?
Eh. Lakini shoga yangu, mimi nachokushauri kuwa tu makini. Hayo mwenzako na mimi niliyapitiaga. Wanaume hao, maana hapo shoga yangu ulipo umechoka. Una mbele una nyuma.
Kipindi sina ujauzito, kweli tulikuwa tunasumbuana, yani maugomvi kila siku, lakini toka nimebeba hii mimba, namshukuru Mungu, mume wangu ananipenda, yani maugomvi yote yameisha.
Aya shoga yangu, wewe endelea tu kumchunguza taratibu, utakuja kuniambia.
Sawa shoga yangu, mimi nimekuelewa.
Vipi lakini kwa shoga yangu uko ndani hakuna cha kushusha shusha kidogo? Maana wewe tena ninapokujua. Hey, usiniambie.
Wewe nenda tu kajisifie. Mimi hapa nimechoka hadi kunyanyuka.
Ah, we mimi ndo nishafika hapa shoga yangu tena. Hey.
Nakujua kama kawaida yako.
Ah, ngoja tu niende shoga yangu.
Aisee jamani.
Hello.
Habari yako?
Salama za wewe?
Salama, unasema na Hawa Decoration and Design.
Aha.
Nilikuta namba yako kwenye simu yangu kwa nikaona nikupigie simu.
Aya, asante sana dadangu. Kweli nilikutafuta, ila sana sana ningependa kuonana na wewe.
Oh, ukitaka kuonana na mimi?
Yes.
Oh, karibu sana.
Utanitumia basi mwongozo ili tupate kuonana.
Okay, basi nitakutumia location ya ofisini kwetu ili uweze kufika.
Mhm. Aya, poa, asante sana dadangu. Aya, sawa. Mke wangu. Mke wangu.
Be,
Yaani mamangu napenda kulala wewe.
jisikia vibaya.
Da, pole sana. Sasa natoka kidogo.
Aya.
Aya. Tutakutana baadaye. Sawa. Pole sana lakini.
Asante.
Sasa eh?
Ila huyo alivyoniambia huyu shoga yangu itakuwa ni kweli? Hapana, mimi nakataa. Sio kweli. Nakataa. Sasa mbona amesisitiza sana? Maana mara mbili mbili anarudia. Ila nitaendelea kumchunguza nione kama ni kweli.
Jembe. Wajembe. Fungua geti.
Hello,
Hello, habari za muda huu?
salama za kwako?
Namshukuru Mungu.
Eh, nakusikiliza Mr. Kata.
Ehe, nimefika hapa uliponielekeza.
Uko wapi?
Uliponielekeza hapa ndo nipo hapa, kuna magari yamepaki hapa, nipo kwenye gari Lava 4.
Uko na kwenye gari lako?
Eh, Lava 4.
Rangi gani?
Eh?
Rangi gani?
Dadangu, ukifika tu hapa tu. Gari yangu pekee ndo imepaki hapa Lava 4.
Aya, aya, sawa, nakuja sasa hivi dakika moja.
Haya, sawa.
Aya, sawa.
Karibu sana Mr. Katai. Kama tulivyozungumza kwenye simu awali, mimi ndo Hawa Decoration and Designing. Karibu sana.
Kwanza nashukuru sana dadangu kwa sababu tayari nimeshapewa sifa zako kwa mtu ambaye amenielekeza kwako, ndio maana nimeamua kukufuata wewe. Ya, kuna kitu kikubwa nataka nimfanyie mke wangu.
Oh.
Ya, kwa sababu tumehangaika sana kutafuta mtoto. Sasa mke wangu ni mjamzito.
Hongera sana Mr. Katai.
Oh, asante sana. Ndio maana nimekuja kwako, nataka unifanyie kitu cha tofauti kabisa. Yaani sijui nikuelezeeje. Mke wangu nampenda sana. Sasa nahitaji unifanyie kitu cha tofauti kabisa, maana nataka iwe surprise kubwa sana kwake.
Okay. Au unataka umfanyie surprise kwa sababu ya ujauzito wake.
Yes, maana wiki inayekuja tarehe 6 ni siku yake tena ya kuzaliwa.
Hapa anaonekana na bahati. Okay, Mr. Katai, mi nimekusikia na naamini aliyekuagiza kwetu alishakupa sifa zote kabisa. Kwa hiyo usijali, kwetu utapata huduma bora kabisa. Kwa hilo usijali kabisa Mr. Katai.
Nitashukuru sana. Tengeneza kitu tofauti sana kwa ajili ya mke wangu, sio kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya mke wangu, ili mke wangu naye apate kufurahi.
Hakuna shida.
Nakuamini dada.
Umesema birthday yake itakuwa tarehe ngapi?
Wiki ijayo tarehe 6.
Oh, hivi karibuni kabisa. Sasa Mr. Katai, mimi nilikuwa naomba tusiishie hapa.
Yeah.
Tushuke na chini kule, uende ukaangalia ofisini kwetu, bidhaa zetu, unaweza ukachagua hata baadhi ya rangi, pambo au chochote kile.
Okay, nadhani tunaweza tukaenda tu. Sawa.
Haya, sawa.
Nitakuja kufa mimi kwenye hili gari jamani. Kilanga chote kimeniisha. Si bora tu ningelala tu nyumbani. Haya kaika nao ipata hii sasa hivi. Yaani mpaka najuta. Najuta kabisa. Yaani kilanga hichi kimenikuta jamani. Ui. Joto joto. Mungu wangu. Sitorudia tena. Hivi unakufa unajiona. Hapana.
Eh? Mke wangu kwenye gari. Anyway, ngoja nikaongee naye kwanza. Mke wangu, mbona unalia mwenyewe? Asubuhi nimekuacha hapa nyumbani na nashangaa nini kinaendelea?
Mume wangu, mimi sio kama nalia. Hii ni furaha mume wangu. Nilikuwa nakufikiria vibaya mume wangu. Kumbe unanipenda.
Ah, sawa basi nyamaza usilie, sawa? Sawa. Sawa machozi, usilie basi. Sawa.
Na sitoka tena kuwasikiliza watu.
Acha kulia. Acha kulia, sawa? Ah, sawa, nyamaza. Njoo mke wangu. Nyamaza, sawa?